Jambo la wachezaji wa Cedric Kaze kushindwa kuweza kutumia nafasi ni miongoni mwa jambo ambalo viongozi wa kikosi hicho pia wameweza kuweza kuliona katika mchezo wao uliopita na wameweza kuweza kulitolea tamko juu ya kile ambacho kimeonekana katika mchezo wao ama yale ambayo yaliweza kuweza kuonekana. Wanafahamu pia viongozi wao pia wanatamani kuweza kuona kikosi kinafanya vizuri, kwa maana wanapata matokeo ushindi, licha ya kwamba kuna matokeo ya aina tatu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sasa nitakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa au kimewekwa wazi na uongozi wa Jangwani kuhusiana na matokeo hayo, lakini pia wanafahamu kuna michezo mingine ambayo iko mbele yao bado wataendelea kuweza kucheza. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yameweza kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita. Karibu sana hapa nyumbani, ni kukaribishe. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa ku subscribe, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maana wewe ni mwanafamilia, nikwambia asante na endelea kuwa karibu na sisi. Taarifa nilizonazo ni kutoka katika kikosi cha Yanga au kwenye uongozi wa club ya soka ya Yanga, na licha ya kwamba wameweza kutoa sare, lakini bado ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na ukiangalia msimamo wacha nikukumbushe kidogo hapa kwa jinsi ambavyo inaonekana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa hivi sasa. Yanga ndio ambao wanaongoza wakiwa na alama 46 kwenye michezo 20 ambayo wameicheza, wanafuatiwa na Simba ambao wamecheza michezo 17 wakiwa na alama 39, wanawanyatia nyatia kwa nyuma hapo. Lakini Azam katika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 33 wakiwa wamecheza michezo 19. Biashara United alama zao 32 kwenye michezo hiyo hiyo 19. Lakini huku chini mkiani wako Mwadui katika nafasi ya 18, Mbeya City katika nafasi ya 17, Ihefu katika nafasi ya 15, Ihefu katika nafasi ya 16, alafu Gwambina katika nafasi ya 15. Hivyo ndivyo msimamo wa ligi kuu ambavyo unasomeka. Sasa uongozi wa Yanga unasema kuwa matokeo ambayo wameyapata katika uwanja wa Mkapa ni sehemu ya mchezo na imetokana na wachezaji wao kushindwa kutumia nafasi ambazo walizipata katika kipindi cha kwanza, lakini pia hata katika kipindi cha pili waliweza kuweza kuzipata nafasi hizo na kushindwa kuweza kuzitumia, na wao ndio ambao walikuwa wanautumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani na kukubali sare ya mabao 3-3 mbele ya vijana wa Mecky Maxime Kagera Sugar, na waliweza kuweza kugawana alama. Kagera Sugar ambao walianza kuweza kufunga dakika ya 10 kupitia kwa Peter Mwalyanzi, na bao hilo lilidumu kwa muda wa dakika 4, na Yanga wakaanza na wao katika dakika ya 14 kwa mkwaju wa penalti ambao ulipigwa na Tuisila Kisinda na kuweza kuisawazishia Yanga bao hilo au kuweza kufanya sasa mzani ukawa uko vizuri. Lakini Hasani Mwaterema alitumia dakika 9 tena kuandika bao lingine kwa upande wa Kagera, na bao hilo baada ya dakika 6 kupita liweza kuweza kurejeshwa tena. Kwa hiyo uongozi kwamba walichokiona ni kuhusiana na makosa ambayo yametengenezwa na wachezaji hasa katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, nafasi nyingi ambazo waliweza kuweza kuzitengeneza lakini wameshindwa kuweza kuzitumia. Kwa hiyo hapa kuna tatizo pia kwa jinsi ambavyo inaonekana, na mambo yasiporekebishwa basi pengine zile mbio za ubingwa ambazo Yanga alisema kwamba msimu huu ni wa kwao, pengine wakaishia kuziota tu au ikawa ndoto, kwa sababu ukitazama hapo kwenye michezo ambayo wameicheza wako mbele michezo mitatu, kwa maana ya mbele ya Simba ambao wao Simba wamecheza michezo 17 lakini Yanga wamecheza michezo 20 hadi hivi sasa, na Yanga kwenye michezo 20 ambayo amekwisha kuweza kuicheza, manake ni kwamba Alama zake nimezitaja hapa kwenye msimamo wa ligi kuu ni kwamba ana alama 46 hizo. Sasa kwenye alama 46 ukilinganisha na alama ambazo wanazo Simba ni alama 39, umeona, lakini Simba ana michezo mingine mitatu mkononi. Kwa hiyo kimahesabu ukipiga hapo Simba kama akicheza michezo yake yote mitatu ili awe sawa sasa na Yanga na kuweza kufikia michezo 20, maanake ni kwamba atakuja kuwazidi Yanga ama Simba atakuja kuweza kuwapita Yanga kwenye alama kwa sababu atakuwa na alama 48. Maanake ni kwamba atakuwa na alama mbili mbele ya Yanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kimahesabu na jinsi ambavyo ilivyo. Simba michezo yake mitatu hajaicheza, kwa hiyo akiicheza yote akashinda, maanake ni kwamba kwenye michezo mitatu atakuwa amekusanya alama 9. Ukijumlisha na 39 walizonazo unapata alama 48, lakini Yanga watakuwa na alama 46. Kama watacheza tena mchezo mwingine alafu Simba watakuwa hawajacheza, ndivyo ambavyo wanaendelea kuweza kutengeneza nafasi kwa Simba ambao wakija wakapambana viporo vyao, basi tutaona mambo ambavyo yatakuwa. Pengine nikukumbushe tu kile ambacho alikizungumza kocha wa kikosi hicho cha Yanga Bwana Cedric Kaze kuhusiana na kikosi chake na jinsi ambavyo wamecheza, lakini pia matarajio kwenye michezo sasa ambayo itafuata, na je, mbio za ubingwa pia unafahamu. Nitakuacha hapo uweze kumsikiliza Bwana Cedric Kaze, lakini nikukumbushe ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, basi jiunge tu kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Ni katika mchezo tunajua kama mchezo una matokeo matatu na kufungwa, kugawa na kufunga. Tumeyapokea, tunaenda kujiandaa kwenye mechi ya kufuata.
Sare ya tatu mfululizo, lakini unaruhusu magoli mengi hii leo, magoli matatu katika timu yako, timu kubwa kabisa, timu ambayo inatafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kukosa misimu mitatu mfululizo. Kuna kipi cha kusema katika safu yako ya ulinzi, kocha?
Siwezi kuongelea kama ni safu ya ulinzi, lakini naweza sema kama kipindi cha kwanza tulikuwa wachezaji sana sana wa mbele njo mipira ilikuwa inafika kwenye safu yetu ya ulinzi kiurahisi. Ile first block ya kwanza ilikuwa haifanyi kazi, na ndio maana tumesababisha kuwaruhusu wenzetu wafike kwenye box letu mara mingi na kiurahisi, na hayo ndio yenyewe tumeenda kukosoa kwenye first half. Aggressivity ilikuwa inakosa wakati hatuna mpira, unakutana kuna wachezaji wengi wako mbele wanangoja mpira tuupate juu waende kufunga, lakini hiyo yote ni yenye tumeona na tutaenda kuyafanyia kazi.
Unamtoa Zawadi Mauya, anaingia Mukoko Tunombe, timu inapata balance na timu inacheza, safu ya ulinzi inapata haueni kwa Kagera jinsi walivyokuwa wanakuja. Lile ndio lilikuwa tatizo ama
Sio kusema kama Mauya ndio alikuwa tatizo, hapana. Tatizo ilikuwa ni naweza sema gisi wachezaji wote wa mbele walikuwa wanafanya ile first pressing juu ndio kitu kikubwa kimesababisha tuache Kagera Sugar wafike kwetu. Ile first pressing ilikuwa ifanyiki, wale unakutana wanaenda yulu sana, afu wengine wanabaki nyuma, unakutana kuna gap kubwa. Hayo yote ni yenye ndio yenye yametokea kwenye first half, lakini nadhani kama pembeni ya hapo palikuwa nafasi ya kufunga hii mechi. Tumekosa magoli kadhaa kwenye kipindi cha pili, na nawaza kama ni kitu chenye kinaji repeat kila siku. Kwa hiyo nadhani ni kitu tunapaswa kabisa kufanyia kazi.
hauna kumlaumu?
Hakuna kulaumu mtu, hakuna kulaumu mtu, matokeo yalishatokea. Ni kujipanga kwa mechi zijazo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.